Mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na semaji la CAF Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano kutokea Simba, mara baada ya mchezo wao dhidi ya Power Dynamos kutamatika kwa suluhu ya goli 2-2. Faida kwa Simba, wamepata goli mbili za ugenini. Semaji, tunachukua video kumbe?
Ana tunakula selfie.
Tunakula selfie. Selfie zinaendelea hapa na semaji la CAF.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu nzuri sana kwamba tumekuja kuiteka Ndola na wenyewe kuna muda kama
Ndola. Na tena anapiga
kwenye interview au tukalewe leo.
watu wana nani, tupate ka video kidogo. Endelea na mahojiano.
Tupate ka video na semaji la CAF. Tutasikia mengi kutoka kwake mara baada ya goli hizo mbili, lakini Kipa Ayub leo ameanza kupata nafasi katika kikosi cha Simba.
Unaye
Tusikie kuhusiana na kile ambacho
Vitsi tu anapiga honi nyingi namna hiyo.
Bisi. Alafu tuko na bosi pia hapa.
Twende kazi.
Bosi, sijapata mambo mazuri bana bosi.
Swali nasema pita baba.
Semaji, kwanza hongera kwa Simba Sport. Goli mbili za ugenini si haba.
Ya kusema ukweli wa Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata sare ya mabao 2-2 ambao sisi Simba hiyo ni sare yenye faida kubwa sana kwetu, kwa sababu kazi iliyobaki ni ndogo kuliko kazi ambayo tumeshaifanya huku nyuma. Mechi ilikuwa ni nzuri, very tough one. Ni mechi ambayo imeonyesha uhalisia wa ligi mabingwa barani Afrika. Ni mechi ngumu na Power Dynamos wametupa mchezo mzuri sana, walikuwa very compact, walikuwa bora sana, na tulisema ya kwamba hawatakuwa Power Dynamos wale ambao walikuja kwenye mechi ya Simba Day, watakuja kimashindano zaidi, na ndivyo ambavyo wamekuja hii leo. Wamekuwa na ubora wa hali ya juu sana, hasa kipindi cha kwanza waliweza kudominate, wakaweza kupata bao, lakini kipindi cha pili baada ya mwalimu Robertinho kufanya mabadiliko, ikaingia Simba tunayojua, tukaweza kusawazisha na hatimaye ikawa goli 2-2. Lakini tumepoteza nafasi nyingi kweli kweli za wazi ambazo kila mwana Simba anajutia nafasi hizo. Laiti kama tungezipata hizo nafasi, basi Power Dynamos alikuwa anakufa goli 5 nzuri kabisa. Yaani tulikuwa tunairudia historia ya Mufulira Wanderers. Ulikuwa hujazaliwa mtangazaji.
Mwaka gani?
A long time ago tuliwahi kumpiga mtu goli 5 hapa hapa Zambia. Leo ilikuwa inajirudia hiyo historia ya kumgonga Power Dynamos goli 5. Nafasi ambazo tumezipoteza ni Mungu tu ndo anajua tumezipotezaje, kwa sababu mtu bora kama Jean Baleke nafasi ile hawezi kukukosa, lakini ndio mpira wa miguu, lazima ibaki nafasi kidogo ya kujiuliza na kujikosoa. Yote kwa yote tumefurahi, sasa kazi inakwenda kuishia nyumbani. Leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, yani hearing. Hukumu itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Hapo ndo tutajua sasa nani ananyongwa, nani anabaki uraiani.
Power Dynamos mlivyocheza naye leo, mmesema kwamba ni siku ya kusoma hukumu. Amekuwa mpinzani wa aina gani na ushindani umeonekana?
Amekuwa na ubora wa hali ya juu sana hii leo, very fantastic performance. Alikuwa na kiwango kisichomithilika hii leo, alitakata kweli kweli, hasa kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili, baada ya mwalimu Robertinho kumuona, akaona okay, kuna mahala pa kuziba pale, akaingia fundi ngoma, akaenda akaingia Baleke, akaingia Saido, mipango yote ikakaa sawa sawa, tukamtia chuma 2, nyama na goli 2, na sasa tunakwenda kumaliza kazi nyumbani.
Baada ya kuingia Jean Baleke ni kama mchezo ulibadilika na sababu nyingine zilizofanyika, nafasi ambazo alitengeneza yeye Saido Chama kuto kuzitumia au kutokuwa na userious. Nadhani nini kimepelekea katika mchezo leo?
Ya, kwenye mpira wa miguu kuna vitu vya maajabu ajabu sana, na ndio maana huu mchezo unapendwa kwa sababu ya hayo maajabu. Yaani unaweza ukakosa nafasi ya wazi alafu ukapata nafasi ngumu kweli. Kwa mfano nafasi ambayo Chama amefunga ilikuwa ni nafasi ngumu sana. Mbele kuna wachezaji 12 wa 11 wa Power Dynamos na wachezaji wengi wa Simba. Haoni hata goli Chama, lakini amefunga. Unaweza kaona huo gumu, lakini kafunga. Lakini kwenye nafasi nyepesi kabisa ya Baleke na golikipa amekosa. Ndio mpira wa miguu. Yote kwa yote inatupa nafasi ya kuhimizana kwamba jamani, hii ni Champions League. Tutumie kila nafasi ambayo tunaitengeneza. Tunakoenda huko huwezi kupata nafasi kama hizi.
Semaji, ulizungumza kwamba Chama mara baada ya kukanyaga ardhi ile ya Levy Mwanawasa nyasi zilianza kumfurahia. Leo uliona balaa la Chama?
Chama alikuwa na kazi nyingi leo uwanjani. Kwanza aifurahishe mashabiki wa Simba Sports Club. Pili, awafurahishe waajiri wake Simba Sports Club. Tatu, awafurahishe familia yake. Ukoo mzima wa Chama ulikuwa hapa uwanja Levy Mwanawasa. Ndugu za Chama wote walikuwa hapa. Na Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Yaani kuna raha unacheza, rafiki zako utotoni wako uwanjani wanakuangalia, mwenzetu ametoboa kwenye maisha, na unaonyesha kwa vitendo. Familia yako inakuona unatakata pale uwanjani. Watoto wanaona baba anafanya kazi. Baba anaona mwanangu anafanya kazi. Kwa hiyo familia ya Chama ikawa inatabasamu pale uwanjani. Na Chama alikuwa na kazi ya kufurahisha familia yake. Na hakuna moment nzuri kama kuifanya familia yako ikafurahi. Kwa Chama alikuwa na kazi ya kufurahisha familia yake. Na familia ya Chama leo hii hapa Ndola inatembea kifua mbele. Ukimgusa kama we mimi ndugu yake na Chama, unampisha njia kwa sababu amefanya maajabu makubwa. Weka goli mbili pale safi kabisa, hawaamini macho yao wa Zambia. Mtoto wao mwenyewe amewadhuru. Yaani Power Dynamos wamekunywa sumu walioichemsha wao wenyewe. Mwamba Lusaka huyo.
Mara nyingi huwaga unamzungumzia Essomba Onana, watu huwaga hawakuelewi. Leo balozi ameniambia man of the match kwa Simba nitaondoka na namba 7.
Ni kweli. Mtu wa maana yule.
Amekuwa mtu wa maana leo pia kwenye performance kwa ujumla.
Alikuwa na muda mzuri kwa dakika chache ambazo amecheza, na baadaye mwalimu akaona kiufundi hapa, wacha nifanye mabadiliko, niingize mashine nyingine. Zikaingia hizo mashine, zikasaga, zikakoboa, tukapata goli mbili.
Semaji, kwenye mchezo mgumu wa pressure kuhitaji matokeo, anaanza Ayub, performance yake na namna ambavyo amecheza leo unaizungumzia?
Amekuwa na kiwango kizuri sana Ayub Lakred, ukipenda mwite Ayub Mwarabu. Amekuwa na dakika 90 nzuri sana. Kosa moja ambalo amelifanya la kuruhusu lile goli la pili ambalo ni kawaida kwenye football. Golikipa anaweza akafanya kazi kubwa sana alafu akaja akafungwa goli ambalo hakuna mtu anaweza kadhani kama huyo golikipa anaweza akafungwa. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Muhimu ni yeye kuongeza umakini zaidi namna ya kudili na mipira kama ile ambayo inapigwa from distance.
Tunakumbukia ya Horoya, pengine kilichomkuta kitamkuta Power Dynamos Tanzania.
Kwanza target hapa ni kufuzu tu. That's our main focus. Tufuzu twende hatua ya makundi. Itakuwa very shame Simba kuishia hatua hizi. Aibu, aibu. Dunia nzima itajisikia aibu. Yaani dunia nzima itakuwa ukikutana nayo. Yaani dunia yenyewe yaani dunia inajifunika.
Inahuzunika.
Inaona noma kwamba Simba hajaenda hatua makundi. Yaani kila mtu atajisikia noma. Yaani viumbe wote watajisikia aibu. Yaani ukienda baharini ukiwakuta samaki wanaona noma, Simba hajakwenda. Ukienda mbugani ukiwakuta wanyama akina ngedere akina swala wanaona noma, Simba hajaenda hatua makundi. Yaani kila kilichomo mbinguni na ardhini kitakuwa kinaona noma, yani aibu, Simba hajaenda hatua makundi. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba hatua makundi tunakwenda. So kwa haya matokeo ambayo tumepata, we have an advantage. Tayari tuna ushindi wa goli 3-2. Lakini kama haitoshi, katika mechi ya nyumbani tunakwenda kumaliza kazi. Narudia tena, kesi imesikilizwa. Usiogope binti. Kesi hukumu tarehe 1 mwezi wa 10.
Imesikilizwa. Neno kwa mashabiki wa Simba na wa Yanga pia walikuwepo.
Wana Lunyas ni washukuru sana wale wote ambao wameacha shughuli zao kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Hii ndio mechi ambayo imehudhuriwa na watu wa mataifa mbalimbali, yani kama World Cup fulani hivi. Kuna watu kutoka Tanzania, kuna watu kutoka Namibia, kuna watu kutoka Zimbabwe, kutoka Afrika Kusini. Hapa Zambia kuna watu kutoka Lusaka, kutoka Ndola, kutoka Kitwe. Watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, yani kama World Cup fulani hivi. Kiukweli ni mapenzi na timu yao, lazima tuwashukuru na tuwapongeze, na tunaamini hatujawa disappoint. Tulitamani tuwape ushindi zaidi, wakae kifua mbele, lakini sare ugenini pia ni faida kwa mnyama Simba Sports Club, kwa sababu hakuna namna yeyote ile Power Dynamos kwa sababu yeye kufuzu ni atufunge. Hakuna namna yeyote ile Power Dynamos akatufunga, hakuna.
Mtakwenda kuonyesha nyumbani namna watu wanahamasishaje kwenye mechi za nyumbani na uwanja unajaa.
Na uzuri mechi itakuwa ni Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ni kelele moja tu ya semaji, Azam Complex inatapika, tunamnyewa pale Power Dynamo, nyama na kwenda hatua makundi. Wanatusubiri huku wakina Wydad, wanatusubiri huku wakina Al Ahly.
Ahli jana kapigwa.
Ndo mpira.
Unaona ni saizi yenu tayari.
Ndo mpira. No. USM Alger kumfunga Al Ahly ni ubora aliokuwa nao USM Alger ndani ya siku hiyo, lakini kiujumla Al Ahly ni bora kuliko, lakini dakika 90 za jana Alger alikuwa bora, ameweza kupata ushindi, na Simba hatuna mashaka na Al Ahly.
Kaja mwenyewe.
Simba hii tutakutana.
Shukrani sana sema.
Asante sana.
Usiku mwema.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na meneja wa idara ya habari na mawasiliano kutokea Simba Sports Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na mchezo huu wa leo ambapo wamepata suluhu ya goli 2-2. Naitwa Zaina Muhammad, Jackie Voice nyuma ya kamera.